Watu wangu wa PHRONEMA, niko na brother yangu hapa. Kwa majina unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Baba Rose, Baba Safi, Baba Haaland, Nicholas.
Babaland. Sasa kwa jina maarufu kwanza unapenda kuitwa nani?
Nicholas, yeah.
Jina maarufu.
Konde Boy.
Konde Boy.
Yeah.
Okay, umesikia brother yangu anapenda kuitwa jina la Konde Boy, ndo jina lake maarufu hapa Marekani, sema hivyo. Okay, niko na moja mbili tatu napenda nikuulize kwa kuhusiana na game ya leo. Swali langu kwanza ni kwamba ulionaje kwanza game ya leo iliendaje kwanza?
Yeah, game inaenda sawa, japokuwa tulifungwa, ila game inaenda sawa, hakuna shida yoyote ile, yeah.
Ilienda sawa kwanza kivipi kwanza? Unamaanisha nini kwanza ilienda sawa?
Kwa sababu nikisema kwamba tulinyongewa au kutunyongea, matokeo kuwa tumefungwa bao moja la penalty, ni kwamba imeenda sawa kwa sababu mpira umemalizika, tumefungwa.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye alipiga mwenzake, hakuna mtu ambaye aliumiza mwenzake. Basi ndio sawa hiyo. Yeah.
Na kiuhalisi wako kwanza kabla game haijaanza, uliona ushindi utakuja upande wenu ama utaenda kwa upande wa pili?
Kihalisia kila mtu ambaye alikuwa hapa aliona mpira ulikuwa wetu, upande wetu kabisa.
Ndio.
Ya, ijapokuwa tulipigwa goli la penalty, lakini mimi kama timu yangu naiamini nilikuwa tutafunga. Lakini matokeo yametokea hapa, kupigwa bao la penalty, basi hakuna shida.
Okay, na umesema kwamba mulionewa. Yaani mulionewa, mnamaanisha mulionewa na referee. Yaani tuseme alikuwa kwa upande wa pili ama ndo alimuonea tu kwa sababu hampendi ama ndo vitu vingine vya.
No, unajua siku zote mcheza kwao hutunzwa. Hiyo ni kauli ambayo ilianza kutokea mababu.
Ndio.
Kama aliwatunza na wenyewe ambao mliona kuna sema ambayo alikuwa anawatunza kivile, lakini kawaida kama mpira ukikubali matokeo. Tumekubali matokeo, tumefungwa kwa kawaida kabisa.
Yaani mfungo la kawaida tu.
Haina shida ya.
Lakini nyinyi ni timu kubwa kabisa ambayo inafahamika hapa tuseme USA nzima kabisa.
Kama kawaida sisi ni timu kubwa, japokuwa tumefungwa ni matokeo, lakini tukisema kwamba mpira wenyewe mliona tulikuwa sawa kabisa ya.
Okay, niseme neno langu la mwisho ni yani tuseme ukiangalia mpira ambao tunacheza sasa hivi hapa USA na mpira wa kambini, unaona tofauti gani kwanza ambao unaendelea hapa yani
Mimi kiukweli utofauti ni kwa fika nitaona utofauti. Kule nani ya Afrika watu walikuwa wanaweka madawa kwenye
magoli?
magoli, wanaweka madawa pembeni pembeni. Nikafika kama vile vitu vitaishia pale kwetu Afrika tu. Lakini nimeshangaa leo nikakuta timu ambayo tunacheza nayo wako na madawa kwenye magoli yao, wanaweka madawa.
Ndio.
Sasa nikashangaa, haya mambo mbona tuliacha kule kwetu? Ndio kitu ambacho kimenishangaza kwenye match ya leo basi. Yeah.
Yeah, okay, mmesikia brother yangu akiwa anaelezea kwamba kuhusiana na mechi ya leo na amesema pia kwamba haoni tofauti wa mechi ya huku na huku ambapo tulipotoka.
Welcome back, ni B Songo Songo Nepa. Sasa hapa na maswali machache tu ya kutaka naona mashabiki wenu mlilalamika sana kuhusu refari. Kweli mnaonaje refari alikuwa sawa au vibaya?
Refari mcheza kwao hutunzwa. Aliwatunza kidogo ya, ndio hivyo. Ndio maana watu walikuwa wanalalamika.
Na naona Bana Ponga mlivyocheza leo ni kama sijazoea kuwaona hivi. Ni kwa nini sasa mlivyocheza leo mlicheza vibaya sana na ni kwa nini?
Sisi hatujacheza vibaya kivile, ila kila mechi ina staili zake za kuchezeka. Ila leo tumepigwa bao la penalty, kila mtu anajua hivi. Na sisi tulipata mapenalty kama yale yale kama manne matatu. Refa akamezea. Kiufupi kwamba tumefungwa na tutajitahidi tena tutakuwa sawa baadaye.
Na ukiangalia Bana Ponga sasa na ya zamani viko tofauti sana, kwa sababu ukiangalia Bana Ponga mwaka jana walikuwa wanafunga sana. Sasa na ukiangalia ya leo wana lose sana, na ni kwa nini?
Nafikiri kwamba labda ni mfumo wa makocha. Zamani makocha walikuwa wengine, kwa sababu kuna makocha wengine. Zamani kulikuwa wachezaji wengine, leo tumebadilisha kikosi. Na shida yetu ni kwamba mpira una umri, washaanza choka kidogo, na wadogo ambao wanaingia ni wachache sana ya.
Na inaonekana wachezaji walikuwa wengi, ila mlianzisha wachezaji wenao wameanza walikuwa wamechoka sana, na ni kwa nini?
Nafikiri ambayo tulianza ndio kocha aliwaamini. Mimi ni shabiki, najua hapa Kansas City walikuwa wananirekodi wakati nafanya masekuru hapa, nashabikia timu yangu, ila mimi sina uwezo wa kutoa mchezaji fulani toka nje, fulani aingie. Nilikuwa kama vile naimiza tu, ila kocha aliamini hao wale, labda wale ndio walikuwa wanaona kwenye mazoezi wanafanya vizuri. Baada ya kufanya vibaya ndio akaanza kubadilisha. Lakini mimi ni mshabiki tu, kama vile kama wewe, kama mtu mwingine anaweza kushabikia timu yake anaipenda.
Na
Napenda Simba lakini sio kocha wa Simba.
inaonekana ulikuwa sana karibu na kocha. Kwa nini ungemwambia nimeona Zuere ule anafanya hivi anafanya hivi, utaweza badilisha kidogo, nampa kocha mawazo, ila Watimize pale.
Sawa, ninamalizia. Mimi nilikuwa mchezaji mzuri sana kwenye kambi ya Nyarugusu, na kufuatana na hayo mabadilisho mengi ambayo yalifanyika hapa kwenye Bana Ponga. Mimi ndo nilisema mimi. Wakati anabadilisha nikamwambia kocha toa yule ingiza fulani, na kulikuwa mabadiliko kidogo japokuwa bahati kwa yetu. Lakini baada ya kwamba kocha yule atoke, ndio maana nikamwambia kocha yule atoke. Mfano ninaona yule amechoka, ninacheza mpira. Ndio hivyo mdogo wangu.
Asante sana kaka, asante sana kwa
Haina shida, niko sawa. Cha kuongeza ni kwamba najua wamenirekodi wadogo, wamefanya ma TikTok na nini. Mimi napenda mpira sana.
Ya, nimeona kabisa unavyohimiza wachezaji.
Sijavua nguo, sijakuwa uchi. Nimeumia sana maana timu yangu naipenda sana, naishabikia sana.
Ya, pole sana, pole sana kabisa. Namtakia mechi zijazo mtawin.
Tutawini tu, usikosee, tutawini.
Ah, hongera.
Kama kawaida yetu.
Ila mfanye zoezi kwa juhudi, mwambie kocha abadilishe mfumo hata kidogo, ila
Nafikiri next time tutakuwa sawa.
Asante sana.
Hawana shida.
Zako kwa kufunga mechi ya leo.
Asante sana, asante sana, nimeshukuru kwa kunipa hongera.
Ya, naona wachezaji wako wamedominate mchezo kuanza mwanzo hadi mwisho.
Ni kwamba tulitokea kufanya makosa mechi iliyopita na ilikuwa ni fursa ya kujikosoa. Nashukuru sana, tumecheza kwa pamoja na tulikwenda kujikosoa na tumepata ushindi siku ya leo.
Ya, vipi mliona hii timu ilikuwa ngumu au ilikuwa nyepesi kwenu?
Mechi ilikuwa ngumu kwa mashabiki wa nje, lakini kwetu sisi hatukuiweka mechi ngumu sana kwa sababu ni watu ambao tumezoea kucheza nao.
Na utaipatia asilimia ngapi kwa wachezaji wako walio perform kwa leo? Umewapa asilimia ngapi?
Nimewapa 100% kwa sababu wamefaulu na wamepata pointi 3. Mpira na matokeo matatu na moja kati ya yale matokeo tumepata ile matokeo ya kufunga. Asante sana.
Ukiangalia watu wa nje wanasema refa alikuwa anamlea sana. Utasema hicho ni kitu cha kweli kabisa?
Wanavyoongea mashabiki hawakosi la kuongea. Ya, waache ongea kwao, lakini mimi naona kwamba nimefunga, nimepata pointi 3 na nimechukua ile hela ambayo tumekuwa tumewekea.
Vipi unaangalia mchezo wa leo na uliopita, wa wapi ulikuwa mgumu sana kabisa?
Mchezo ambao tumeucheza leo angalau kidogo tumejikosoa kupitia makosa ya mechi iliyopita. Angalau tumecheza, tumezihesabu, tumepiga pesa za kutosha na tumejaribu kutafuta ushindi na umepatikana. Tofauti na mechi ya nyuma.
Hongera sana Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.